Mheshimiwa Mendrad Lugora.
Je, serikali ina mpango gani wa kuwatafutia maeneo mbadala wananchi wa vijiji 11 vya jimbo la Mufindi Kusini ambao maeneo yao yalichukuliwa na kampuni ya MPM Unilever Tea na idara ya misitu kwa ajili ya kilimo cha chai na upandaji wa miti na kusababisha wananchi hao kukosa maeneo ya uzalishaji?
Mendrad Kigola.
Je, serikali inatoa kauli gani? Celina Kombani, waziri wa serikali, anaendelea kutoa majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mendrad Lutengano Kigola, mbunge wa Mufindi Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kumbukumbu zilizopo zinaonyesha kwamba tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 1951 Chifu Adam Sapi Mkwawa wa kabila la Wahehe aliingia mkataba wa makubaliano na serikali ya kikoloni kuwaondoa wananchi katika maeneo yaliyoamriwa kupandwa miti katika misitu ya taifa wa SAO Hill. Kufuatia tathmini iliyofanyika mwaka 1951, wananchi waliotwaliwa maeneo yao walifidiwa kwa kupewa nusu ekari kwa kila kaya kwa ajili ya ujenzi wa makazi pamoja na ekari 30 kwa ajili ya shughuli za kilimo na ufugaji. Aidha, kumbukumbu hizo zinaonyesha kwamba mwaka 1953-54 jumla ya wananchi 83 wa kijiji cha Kasanga, Sawala, Ikweha na katika kijiji cha Kihanga walilipwa fidia kati ya shilingi 70 na shilingi 470 kila mmoja ili kupisha eneo kwa ajili ya kupandwa miti. Mheshimiwa Spika, maeneo ya vijiji yaliyochukuliwa kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda cha karatasi yani Mufindi Paper Mill kati ya mwaka 1978 na 1982 yalikuwa maeneo ya wazi nje ya makazi ya wanakijiji na hayakuwa yanatumiwa na mtu yoyote isipokuwa eneo la makaburi 10 ambayo yalifanyiwa uthamini na wenye makaburi hayo walilipwa fidia ya shilingi 5,800 kama fidia ya gharama ya kuhamisha makaburi katika eneo hilo. Aidha, wananchi wachache waliokuwa ndani ya eneo lililotwaliwa na kampuni ya Unilever Tea kati ya mwaka 1931 na 1959 walihamia vijiji vya jirani na mashamba yao ambako walipata maeneo mapya ya makazi na kuendelea na shughuli za kilimo. Mheshimiwa Spika, madhumuni ya kutoa mashamba hayo kwa kampuni ya Unilever ulikuwa kuwekeza kwenye kilimo cha chai na kufungua kiwanda cha chai, kujenga kiwanda cha karatasi na upandaji wa miti kwa ajili ya kulisha kiwanda cha karatasi na kuzalisha nishati kwa ajili ya kiwanda. Aidha, shamba la miti la SAO Hill kama ilivyokuwa mashamba mengine ya serikali ilianzishwa kwa madhumuni ya moja, kupunguza utegemezi wa misitu ya asili katika chanzo cha malighafi ya miti kwa matumizi mbalimbali; B, kuhifadhi ardhi na vyanzo vya maji; C, kutoa malighafi ya miti kwa ajili ya viwanda na D, kuwapatia ajira wananchi wa wilaya ya Mufindi. Pia ni chanzo cha mapato kwa serikali. Mheshimiwa Spika, serikali katika ngazi ya wilaya na mkoa inatambua mahitaji makubwa ya ardhi yaliyoanza kujitokeza wilayani Mufindi kutokana na ongezeko kubwa la ardhi, mahitaji makubwa ya ardhi na kupanda miti na uelewa mkubwa wa thamani ya ardhi. Mahitaji hayo yanafanya kila mwananchi kutafuta ardhi, kwani hata maeneo ya msitu wa taifa wa SAO Hill yamekuwa yakivamiwa na wananchi wa vijiji vinavyozunguka misitu na kusababisha migogoro ya ardhi kati ya msitu wa taifa wa SAO Hill na vijiji vinavyozunguka.
Mheshimiwa Kigola, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwanza nashukuru kwa majibu mazuri aliyojibu, lakini na maswali madogo mawili ya nyongeza. Na serikali imeshakubali kwamba kuna ongezeko kubwa la watu na mashamba yalipimwa miaka ya zamani sana, miaka 1951, na sasa hivi idadi ya watu imekuwa kubwa na watu hawana sehemu kabisa ya kujenga. Je, serikali haioni kwamba kuna umuhimu yale maeneo ya misitu ambayo yamekaa, kwa mfano pale Udumuka, Ihomasa na Kitasengwa, kuna maeneo tu yamekaa tu, wananchi waliondolewa pale. Kwa nini wasirudishiwe maeneo yale wananchi ili waweze kufanya shughuli zao za kila siku? Swala la pili, MPM pale Sawala kuna sehemu imebaki tu, walipanda miti ambao wananchi wangeweza kujenga nyumba pale. Je, serikali haiwezi kuongea na mwekezaji huyu ili aweze kupisha pale waweze wananchi kujenga nyumba za kuishi pale, kwa sababu hakuna kabisa nyumba, sehemu za kujenga nyumba, wananchi wanapata shida sana.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kujibu maswali mawili kwa pamoja ya Mheshimiwa Kigola kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa swali lake zuri, na kwamba watu wengi tulikuwa hatujui historia ya SAO Hill na maeneo hayo. Yalikuwa ni maamuzi ya busara ambayo wazee wetu waliyatoa na sasa hivi tunafaidika. Ni kweli kutokana na uelewa wa wananchi sasa hivi kila mmoja anatambua umuhimu wa ardhi, na ni kweli ukweli usiopingika kwamba idadi ya wananchi pale Mufindi sasa hivi imeongezeka. Kwa hiyo sisi kama serikali tutakaa kuangalia maeneo hayo ya wazi ambayo Mheshimiwa mbunge ameyasema. Tutakaa kwa pamoja, waziri wa ardhi, waziri wa maliasili pamoja na TAMISEMI kuangalia kwamba je, maeneo hayo ya wazi tunaweza tukabadilisha matumizi tukawapa wananchi au namna gani. Nimwahidi tu Mheshimiwa mbunge kwamba tutalifanya hilo alafu tutampa majibu.